والمرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وأمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا ومحابنا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا ود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه وأسأنا إليه وأحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ومن قصدنا هذه القراءة سمين بنت موسى، اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. Semeni binti.
Shekhe wetu wa kata ya Majohe na viongozi wetu wa dini, mume wa marehemu na familia ya marehemu Semeni Toka, ndugu waombolezaji wenzangu, tukiongozwa na viongozi wetu, mwenyekiti wa chama wa wilaya, mstahiki meya wa jiji, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kivule, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mmesikia waliosimamishwa kabla ya mimi na mtasikia wataosimama baada ya mimi. Tunao viongozi wetu ambao wanapata nafasi ya kutoa neno la faraja. Mimi nimekuja kama familia. Humu kwenye maisha kuna watu tunakutana nao kwenye siasa, lakini inatokea mnafahamiana, mnaelewana na mnafunga undugu. Semeni mimi alikuwa dada yangu na yeye akiniita kaka. Nimekuja na mke wangu na familia yangu kuja kutoa pole. Pole kwa mume wa marehemu, pole kwa watoto, pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, lakini pole kwa wana Majohe. Ninyi mnafahamu alivyokuwa anasimamia maslahi ya Majohe. Alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo, alikuwa ni kiongozi mwenye upendo. Aliwahi kutuasa hayati Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi. Tunavyoishi maisha yetu hapa duniani, tunaandika hadithi ambayo itasomwa na wenzetu tukitangulia mbele za haki. Mmeona jinsi Semeni alivyozikwa. Mmeona mashehe wanapopata tabu ya kuwasihi waombolezaji wasilie kwa sauti. Haya ndiyo maisha aliyoyaishi. Kwetu iwe funzo kwa sisi tuliobaki hai, tuendelee kuiombea familia, lakini na sisi tuendelee kujiombea kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu na yatapendeza wanadamu wenzetu. Tusije kuwapa tabu baadaye viongozi wa dini, miili yetu ikiingia kwenye misiba yetu, baada ya kuwasihi watu wasilie, wakapata tabu ya kuwasihi watu walie. Watu hawalii kwa kauli za watu, wanalia kwa yale yaliyoko mioyoni mwao wanapomkumbuka marehemu. Na wape pole familia. Niliwahi kufika Kigoma nyumbani kwa marehemu. Naomba mnaoenda Kigoma mfikishe salamu zetu za pole. Semeni alikuwa mtu tuliishi naye vizuri, lakini hii ni